Ndiyo mkutano wa wawekezaji binafsi katika sekta ya elimu TAPIE kujadili mwenendo wa sekta.
Si tulidhani wakishachukua huko kwenye baa na kwenye mabasi na kwenye gesti wataleta watugawie na sisi ili tuendeshe shughuli. Kwa kila kodi inapotozwa, in fact inaonekana kama inatozwa mimi, lakini kwa in fact anatozwa yule mwananchi ambaye tulisema hawezi kulipa 100,000 kutoka nursery mpaka high school, na ni mfanyakazi huyu huyu mwenzetu, dereva wetu, mtu wetu, na wakati mwingine sisi tulio humu ndani.
Lakini yako ambayo hayawezekani, lazima kujua kwamba itafika mahali tuseme kwamba sasa hii kodi inayokusanya wewe niachie, haiwezekani. Hakuna mtu atafanya hivyo, na wala si kodi inayotoka kwenye elimu eti itatakiwa iende kwenye elimu. Hapana, kodi hii unakusanya kwa ajili ya miradi mbalimbali ya nchi. Unajenga barabara, unajenga reli, unapata matatizo ya mafuriko, unahitaji fedha. Serikali haiprinti fedha, serikali inazalisha fedha kutoka kwenye kodi, na kwa hiyo kodi unatafuta kila aina ya nyanja. Na kwa kweli sekta binafsi ninyi mnapaswa mjivunie kulipa kodi. Sasa ile kodi inaongeza gharama za ada na kadhalika, ni uchumi.
Katika mkutano huo pia waziri wa elimu akaweka wazi hali ilivyo tangu kuanza kutolewa kwa mafunzo ya amali, huku wamiliki hao wakishauri marekebisho ya sheria ya elimu.
Wakati huu tunapotekeleza sera na mitaala, hatutaweza kwenda kwa hakika bila kuangalia sheria, kanuni, taratibu na miongozo. Kwa sasa hivi vitu vimebaki nyuma sana.
Shule za umma ambazo zimekamilisha vigezo vya kutoa elimu ya amali mpaka sasa hivi ni shule 28 tu. Shule binafsi ambazo zimekamilisha vigezo vya kutoa mafunzo ya amali ni shule 68, zaidi ya mara mbili ya shule za umma. Na hilo ni kueleza tu kwamba kwa kweli sisi tunaridhika na tunafurahia na kazi yenu, na tunaamini alivyozungumza ndugu yangu rafiki yangu Mringo kwamba tutaenda pamoja zaidi katika kupanua mafunzo ya amali.
Wamiliki hao wakaonywa kuacha tabia ya kuwafukuza wanafunzi kwa kushindwa kupata alama nzuri kwenye mitihani, kwani inajenga picha mbaya kwa jamii. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.